Ni ukweli usiopingika kwamba sote tunafahamu jukumu la jeshi la polisi ni ulinzi wa raia pamoja na mali zao, na hili halipingiki. Sasa jeshi la polisi mkoa wa Manyara limefanya yote hayo na kwenda mbali zaidi, ambapo sasa wameamua kuchukua na jukumu la ulinzi wa afya za raia wake. Tunajua wapo ndugu zetu ambao wamepoteza maisha kutokana na changamoto za kiafya, wengine ni kukosa uhakika wa matibabu, pengine ni kutokana na ugumu wa maisha na kushindwa kumudu gharama za matibabu. Leo hii Watanzania zaidi ya 40 wamefikiwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara kupatiwa bima za afya ili kuwa na uhakika wa matibabu nyakati zote. Watu hawa ni kutoka katika kaya zenye changamoto mbalimbali, wengine wasiojiweza, wengine wapo waliopitia matukio ya ukatili katika safari yao ya maisha. Zoezi hili tunaambiwa litakuwa ni zoezi endelevu ambapo ndani ya siku chache zijazo wataendelea kuwafikia wananchi wengine ili kushikwa mkono katika hili, katika kupatiwa bima za afya kwa ajili ya matibabu.
Nimewaita kwa lengo la kuwapatia bima ya afya ambapo hii inaitwa CHF iliyoboreshwa, bima ya afya iliyoboreshwa, na jumla ni kaya 7. Kwa hiyo nimeona jeshi la polisi tusaidie kaya 7 kwa kuanzia. Kwa hiyo ni kaya 7, lakini jumla ya wanufaika ni 42. Kwa nini tumefanya hivyo? Mimi nimeona kwamba kuna mahusiano ya afya pamoja na usalama, yaani usalama wa afya pamoja na sisi jeshi la polisi jukumu letu la kulinda maisha na mali za raia ni mambo ambayo yanaingiliana, kwa maana kwamba neno usalama ni swala kubwa kweli. Unaposema usalama lina mambo mengi. Kuna usalama wa afya, kuna usalama wa chakula, lakini kuna usalama ambao tunauangalia sisi kwa maana ya uhalifu. Sasa sisi tukasema haya mambo kwa sababu yanaingiliana ya dhana ya usalama kuwa pana, nikaona ni vema niangalie kwenye swala la afya. Sisi tunataka mshirikiane na jeshi la polisi katika falsafa ya ulinzi shirikishi, polisi jamii. Tunasema ndugu, jamaa zenu, watoto wenu pamoja na nyinyi tushiriki pamoja, tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi. Lakini hili uwezo ukafanikiwa ikiwa watu hawana afya njema. Sisi ni sehemu ya jamii, polisi ni sehemu ya jamii. Tumesema tuoneshe mfano, sio kwamba sisi tuko nje ya jamii, tunaishi kwenye jamii, nyinyi ndugu zetu. Tukasema tuoneshe mfano ili watu wengine nao waige. Kwa hiyo hii itakuwa ni chachu ya kuweza kusaidia katika utekelezaji wa mipango mizuri ya serikali ya kuwapatia bima ya afya. Tunasema bima ya afya kwa wote. Hii itakuwa ni endelevu. Leo nimetoa kaya 7, nategemea tarehe 7 mwezi wa 3 vile vile tuweze kutoa kaya 7. Kwa hiyo hii ni endelevu na tutafanya hivyo. Natambua wengi wenu nimepata kwamba wana changamoto mbalimbali. Tumechukua sio kila mtu, tumechukua watu ambao wana changamoto. Tukasema sisi tutoe mchango wetu. Kuna watu wana changamoto kwa hiyo tumefika mazingira ya nyumbani kwao tumeyaona. Kuna mzee hapo tumeona mazingira yao, tukasema tutasapoti, lazima tuwaunge mkono. Kinachoomba tu mzidi kutuombea jeshi la polisi, mshirikiane na jeshi la polisi, mtoe taarifa za uhalifu na wahalifu, tuwe pamoja, kwa sababu uhalifu hususan masuala ya ukatili yanayoendelea hapa mkoa wa Manyara, lazima tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu haya masuala ni masuala, ili swala la ukatili ni swala mtambuka, linahitaji wadau mbalimbali kushirikiana, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, makundi mbalimbali, mashirika ya serikali na yasiyo ya serikali. Lazima tuunge hizi jitihada za mapambano ya ukatili wa kijinsia na watoto.
Na mtu anapofanyia ukatili amedhuru afya yake, amekuwa amedhurika kisaikolojia na kimwili. Kwa hiyo hizi bado ni zinaweza zikasaidia kwa sababu ni swala zima la afya.
Kuanzia mwanzo nilipata changamoto ya kuweza kupata matibabu. Nilipoteza 1,200,000 mkoani hapa kwa ajili ya kukata mguu huu. Sasa nimeshapata mazuri zaidi ya kuweza kunisaidia mpaka siku ya siku nitapoondoka dunia, ama ndio hivyo sasa, mpaka siku ya siku ya kuweza kuondoka dunia, siwezi tena kusumbuliwa na kitu chochote wakati nikiumwa. Na washukuru makamanda wetu waliokuwa wamepandishwa cheo na kuweza kutufikiria sisi wananchi tuliokuwa na shida ambaye zaweza kuwa zinatuletea changamoto kwa kila siku. Nashukuru mengi yaliyoko kunitafuta na kunipata na kunifikiza hapa. Zaidi ya hayo yaliyoko duniani ndio haya ya kuweza kutusaidia sisi. Sasa hivi mimi nimeshapoteza miguu, nguvu yoyote sina, kazi yoyote sina, inabaki tunaombaomba tu kumu barabarani kwa kila wakati. Saa yote nikiumwa nitakwenda mkoani naumwa jamani kiasi hiki. Saa yote nitakuja hapa kwenye hospitali ya kamanda wetu naumwa, wanipime wanijue kuwa unaumwa nini. Mimi hapa nilipo nashukuru sana kwanza kunitafuta na kunifikiza hapa.
Tumekuja pia kuungana na kamanda wetu wa polisi mkoa wa Manyara kwa jitihada ambazo anazionyesha kwenye mkoa wetu za kushughulika na changamoto mbalimbali za wananchi ikiwemo uhalifu. Pia anagusa masuala mengine kama hivi, amewagusa ndugu zetu kwa kuwapatia bima. Kamanda, tunashukuru kwa ushirikiano wako, na sisi pia tutakuonyesha ushirikiano kwenye kazi unazozifanya. Labda tu kwa kifupi, mimi niwapende kuwaambia ndugu zangu, hizi kadi zinatumika kwenye vituo vyote vya serikali. Kwa bahati nzuri, kuna zahanati yetu ya polisi pia, kamanda polisi mkoa inatoa matibabu kupitia bima hii. Unaweza ukapata ukienda hospitali yoyote ya serikali nchi nzima, unaweza ukapata huduma kwa kupitia kadi hizi.